Round and round we go, losing self-control. I keep telling myself, but I don't wanna let you know.
Kwa kawaida inapofika tarehe 25 tunafahamu ni sikukuu ya Christmas, siku ya kuzaliwa Yesu Kristo. Watoto mahospitalini waliozaliwa wanawekwa kwenye orodha na wengine wanapewa majina ambayo ni mazuri kuendana na Christmas. Hivi umeshajiuliza nini ambacho kilijiri tarehe 24 kuelekea 25 siku ya Christmas? Haijalishi ni kabla ama baada ya Yesu Kristo kuzaliwa. Leo nitakupitisha kwenye masuala muhimu ya kihistoria ambayo yana uhusiano na tarehe 24 december. Mimi naitwa Omar Zongo, karibu.
Like it's a vibe under your spotlight.
Taifa la Libya lina historia kubwa sana na tarehe 24 december. Siku kama leo miaka 69 iliyopita, nchi ya Libya ilijipatia uhuru wake baada ya kupasishwa azimio la Umoja wa Mataifa la Muhammad Idris al-Mahdi akateuliwa kuwa mfalme wa nchi hiyo. Huko nyuma Libya ilijulikana kwa jina la Tripoli na kwa miaka kadhaa ilikuwa chini ya himaya kubwa ya nchi za kigeni. Katika karne ya 16 Libya ilivamiwa na kukaliwa kwa mabavu na jeshi la Uthmania. Aidha, wakati wa kukaribia vita vya kwanza vya dunia, nchi hiyo ilivamiwa na Italia, lakini wananchi wa Libya wakapambana vikali na wavamizi hao wa Ulaya. Ilipofika katikati ya vita vya pili vya dunia, Uingereza na Ufaransa zikakalia kwa mabavu nchi hiyo na hatimaye Libya ikajipatia uhuru wake mwaka 1951. Tucheki historia nyingine. Miaka 155 iliyopita katika siku kama leo, kundi la siri lililojulikana kwa jina la Ku Klux Klan ambalo liliitakidi kuwa watu weupe ni jamii ya watu bora na wa daraja la juu zaidi, liliasisiwa nchini Marekani kwa shabaha ya kupambana na watu wa jamii nyinginezo, hususan raia weusi. Japokuwa kundi hilo la Ku Klux Klan lilipigwa marufuku miaka 4 baada ya kuasisiwa kwake, lakini hadi kufikia sasa limefanya mauaji mengi dhidi ya raia weusi wa Marekani, kutesa, kuwaudhi, kuzusha hofu na kutoa vitisho dhidi yao. Kundi hilo linaua hata wazungu wanaotetea haki za makundi mengine.
Is this what we become? Strangers on the run, looking for something.
Nyingine ni siku kama leo miaka 175 iliyopita wanajeshi wa Ufaransa walivamia ardhi ya Guinea huko magharibi mwa Afrika. Uvamizi huo ulikuwa mwanzo wa nchi hiyo tajiri kwa madini ya dhahabu kudhibitiwa na Ufaransa, na kampuni ya dhahabu ya pwani iliundwa huko Guinea kabla ya uvamizi huo ili kuandaa mazingira ya kuingia kimabavu Ufaransa nchini humo. Mengi yalijiri tarehe 24 december. Pia miaka 496 iliyopita aliaga dunia Vasco da Gama, baharia na mvumbuzi mashuhuri wa Kireno. Vasco da Gama alizaliwa mwaka 1460. Mwaka 1498 baharia huyo wa Kireno alifanya kazi muhimu ya kuvumbua njia za majini kutoka Ulaya hadi bara la Asia pamoja na India.
Took my heart and you rolled off. Was a feeling never enough for you, baby? When you left me chasing you.
Tumekamilisha na historia zinazohusiana na 24 december. Tunajiandaa kuiona 25 december ambayo ni siku ya Christmas. Heri ya Christmas na maandalizi mema ya kupokea mwaka mpya. Mimi naitwa Omar Zongo.
I am by your side, like it's a vibe, feeling it shine under your spotlight.